Naomba mic nyingine. Okay, You're welcome.
Karibu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Are you happy to be in the house of the Lord?
Una furaha kuwepo katika nyumba ya Mungu?
Are you happy to be in the house of the Lord?
Una amani katika nyumba ya Mungu?
The Bible says that let everything that has breath does what? Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord.
Acha kila kitu kiende kikamtukuze Mungu.
And we have breath today.
Na kuna mpenyo siku ya leo.
So I'll say this again. Praise the Lord.
Kwa nasema tena Bwana asifiwe.
Give the Lord a mighty shout and clap. Amen. Amen.
Weka makofi yako pamoja kwa ajili. Piga tena makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen. I want to take this opportunity
Nataka nichukue nafasi hii
to thank God Almighty for allowing us to be in Tanzania, Arusha.
kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa kuturuhusu tuwepo Tanzania hapa Arusha.
The Lord has been good to us.
Mungu amekuwa mwema kwetu.
And we thank God for all of you,
Na namshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote.
even just to allowing us to come here.
Ameturuhusu, ninyi ndio mmekuwa sababu ya sikuwepo hapa.
Secondly, I want to take this opportunity
Nataka pia nimshukuru tena Mungu kwa kuchukua nafasi hii
to thank God for Prophet Ernest.
kumshukuru Mungu kwa ajili ya Nabii Ernest.
God bless you, sir.
Mungu akubariki sana.
Thank you for having us.
Tunashukuru sana kwa kutupokea.
And we want to thank God also for the leadership and the pastors of this church
Nataka pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi pamoja na wachungaji wa kanisa hili
for allowing us to be here today.
kwa kuturuhusu kuwepo hapa siku ya leo.
Thank you so much.
Asanteni sana.
And also I want to take this opportunity
Nataka pia nichukue nafasi hii
to thank God for Prophet Prince
na kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na mke wangu
and Mama Felista, even for having us here.
na kwa kuturuhusu pia, wamekuwa sababu pia sisi kuwepo hapa.
Mama Ernest, we want to say thank you so much.
Na Mama Nabii pia tunataka tushukuru sana.
Thank you for having us.
Asante kwa kuwa nasi.
The Lord bless you.
Mungu akubariki.
And the Church of Ukombozi,
Na kwa kanisa pia la kanisa la Israel Ukombozi.
Israel Ukombozi. Thank you for having us. God bless you.
Asanteni sana kanisa.
So I just want to welcome my leader.
Na sasa nataka nimshukuru kiongozi wetu.
But before he comes, I just want us to know that we are Kingdom Initiative.
Kama alivyotaja, wao wanatoka katika huduma walioitaja.
We are the prophetic and evangelistic ministry.
Sisi ni huduma ya kinabii na huduma ya kiinjilisti.
And we are the light to the world.
Na sisi ni nuru katika ulimwengu.
So when I say Kingdom Initiative,
Anapolitamka hilo alilotamka,
you say light to the world.
tunasema nuru katika ulimwengu.
Because that is what the Bible tells us.
Kwa sababu hicho ndicho Biblia inachotuambia.
According to the book of Matthew.
Kulingana na kitabu cha Mathayo, kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
That we are all light to the world. So I want to say Kingdom Initiative. Kingdom Initiative.
Unasema nuru katika ulimwengu.
Amen. Amen. So I want to take this opportunity. Please help me to welcome my leader, Pastor Courage, Evangelist Courage, just to come.
Nataka nichukue nafasi hii, tafadhali nisaidie kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Courage.
Just welcome him with a hand clap. Amen. Amen. Thank you.
Hallelujah.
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 Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Am I talking to a living church?
Nazungumza na kanisa kweli lililo hai.
Am I talking to the church?
Nazungumza na kanisa.
Am I talking to a church that Jesus died for?
Nazungumza na kanisa kweli. Na bado kuna watu wengine wamekaa.
The nail were pierced into his hands. The nails were pierced into his hands. The nails into his hands.
Misumari ilipotokeza,
He was beaten.
walikuwa kipiga.
He was spit on.
Alikuwa kigonga.
He went to the grave.
Alikwenda kaburini.
But he did not stay there.
Lakini alisema
He came out so that you can live.
alitoka kaburini ili wewe uwe hai.
You got life in you. You got life in you.
Kuwepo na uzima ndani mwako.
It is not about money.
No, sio kwa habari ya pesa.
It is not where you were born.
Si kwa sababu ulizaliwa.
It is the glory that you carry.
Ni kwa sababu ya utukufu ambao umeubeba.
There is a glory in your spirit.
Utukufu uliobeba,
There is a glory in your soul.
utukufu ulioko ndani mwako.
You carry the presence of God.
Umebeba neema ya Mungu.
You are a solution carrier.
Ni kuna kusuluhisha vitu ambavyo kuko ndani mwako.
You are a generational curse breaker.
Wewe ni kizazi kilichobeba suluhisho.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
Somebody worship him.
Hatutaka tuabudu.
Somebody worship him.
Mtu na amwabudu.
Before I say what I want to say,
Kabla sijasema nachotaka kusema,
I want to spark up your faith.
nataka uinue imani yako.
I want to stir up divine truth in you.
Nataka uinue ile hali ya kiungu ndani mwako.
The scripture tells us,
Andiko linatuambia
when Lazarus died, when Lazarus died, when Lazarus died,
wakati Lazaro amekufa,
when Lazarus died, he was placed into the grave.
walikuwa yuko ndani ya kaburi.
This guy was Jesus' best friend,
Huyu mtu alikuwa rafiki yake na Yesu, lakini alikuwa kaburini.
but he was in the grave. He knew Jesus, but he was in the grave.
Alimjua Yesu, lakini alikuwa ndani ya kaburi.
He ate with Jesus, but he was in the grave.
Wote walimjua Yesu, lakini alikuwa ndani ya kaburi.
His family knew Jesus. His family knew Jesus,
Familia nzima ilimjua Yesu,
but yet he died.
lakini Lazaro bado alikufa.
He was in the grave.
Alikuwa ndani ya kaburi.
When you look at the picture,
Ukiangalia katika picha,
Jesus knew about it. Jesus knew that he was sick,
Yesu alijua kile alichokisema,
but yet he died.
lakini bado alikufa.
And he was still placed in the grave.
Alikuwa kule ndani ya kaburi.
It seems that Lazarus was forgotten,
Ni Lazaro yule yule ambaye alikuwa rafiki wa Yesu.
just like you.
Kama ulivyo wewe.
It almost appeared God has forgotten you.
Usifikiri kwamba Mungu amekusahau.
It almost looked like your prayers have been abandoned.
Ni kama unaonekana Mungu amekusahau na amekupoteza.
It almost looked that God is not on your side.
Inaonekana ni kama Mungu hayuko upande wako.
But let me tell you what happened.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
On the first day, there was no word.
Katika siku ya kwanza kujua maandiko yote,
When Lazarus was placed in the grave,
wakati Lazaro akiwa kaburini,
on the first day, there was no word.
siku ya kwanza hapakuwa na neno.
So his body was stuck in the grave.
Lazaro alikuwa ndani ya kaburi.
On the second day, there was no word.
Siku ya pili hapakuwa na neno lolote.
So his flesh started to decay.
Alikuwa bado ndani ya kaburi.
On the third day, there was no word.
Siku ya tatu pia hapakuwa na chochote.
So everything started to decay.
Kila kitu kama kilianza kuharibika.
But not on the fourth day.
Lakini kwa siku ya nne,
On the fourth day, Jesus shows up.
Yesu alijitokeza.
And one went in the grave.
Wakati Lazaro akiwa kaburini,
Lazarus, come out.
akapiga kelele, Lazaro toka nje.
I speak to your soul. Come out.
Nazungumza na nafsi yako.
All you need is a word. All you need is a word.
Kunachokihitaji ni neno.
God has sent us with a word.
Mungu ametutuma na neno.
You are coming out.
Unatoka nje.
You are coming out.
Unatoka nje.
I don't care what that demon is.
Unatoka nje.
I don't care what that spirit is.
Chochote
I decree and I declare that you are coming out.
natamka, ninatamka, unatoka nje.
You are breaking out.
Unavunja kutoka nje.
That curse is broken. You are out.
Inatoka nje. Wewe uko nje.
This is your season of freedom.
Huu ni majira ya kutoka nje.
After these 5 days, after 5 days, you will come out.
Baada ya siku 5 utakuwa uko nje ya matatizo yako.
It is your season to testify.
Hii utakuwa ni ushuhuda.
It is your season to rejoice.
Huu ni wakati wa furaha.
It is your season to break out.
Huu
It is your season to be favored.
ni wakati wa kupendelewa.
It is your season to be recognized.
Ni wakati wa miujiza.
It is your season for promotion.
Ni wakati wako wa kupandisha viwango.
Because there is a word.
Unahitaji neno.
All Lazarus needed was a word.
Lazaro hahitaji neno tu.
You are about to receive a word.
Unahitaji kupokea neno.
God is bringing you out.
Mungu anavunja vunja vitu anakutoa nje.
Tell your neighbor, I am coming out.
Sema ninatoka nje.
Tell yourself, I am coming out.
Unatoka nje.
Come out, come out, come out, come out, come out.
Come out. Zungumza. Sema ninatoka nje, natoka nje, natoka nje.
Decree, decree, declare, I'm out. I am out, I am out, I am out. Speak it to your soul. Speak it to your spirit.
Zungumza na nafsi yako.
Say to yourself, I am out.
Sema mwenyewe, jisemeshe mwenyewe.
I am out. I am breaking out.
Niko nje. Ninavunja, natoka nje.
I am out. I am out. I am out. I am out.
Niko nje, niko nje, niko nje, niko nje.
I am out. I am out.
Sema niko nje.
Woo. This is your week to be out.
Hebu mshangilie, mshangilie mtumishi.
Hili ni juma lako la kuwa nje.
Lazarus was wrapped up,
Lazaro alikuwa amefungwa mwili.
but yet he came out.
Aliruka toka nje akirukaruka.
The grave cloth was around him.
Alikuwa amefungwa uso, lakini aliruka akitoka nje.
Yet he kept coming out. Apostle, all you need to do is to come out. All you have to do is to come out.
Vitu vyote vinahitaji kutoka nje.
Don't worry about the grave clothes.
Kutoka nje ya kaburi.
It will be taken out. Just come out.
Toka hiyo, toa hiyo leso iliyoko, toa, itoe.
Just come out in faith. Just come out in faith.
Toka nje kwa imani.
Come out, come out, come out, come out.
Toka nje kwa imani.
The grave clothes will be taken away.
Wewe vilivyokuzunguka vinatoka nje.
Just come out. Lazarus just needed to come out.
Lazaro alihitaji kuja kutoka nje.
When he got out, Jesus said, take off the grave clothes.
Wakati alipotoka nje, Yesu alitoa yale mavazi yote yaliyokuwa yamemzunguka.
Today, in the name of Jesus, every grave cloth
Today, leo, kwa jina la Yesu, kila mavazi ya kaburi tunayatoa, tunayatoa.
we command it to be removed. It is removed. It is removed. It is removed.
Yametolewa, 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 yametolewa,
It is removed. It is removed. It is out. It is out. It is out.
yametolewa, yako nje, yamekuachia, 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 yamekuachia.
It is out. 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 You are free.
Uko huru, uko huru, uko huru, uko huru.
You are free. You are free. You are free. I decree and I declare in the name of Jesus Christ of Nazareth that you are free.
Anatamka, ninatamka katika jina la Yesu, wewe uko huru,
You are free.
uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru katika jina la Yesu.
You are free. I decree and I declare that you are free. You are free in the name of Jesus. Woo!
Woo!
Clap for Jesus.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Glory!
Utukufu kwa Bwana.
Glory!
Utukufu kwa Bwana.
Glory!
Utukufu kwa Bwana.
Glory!
Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Amen.
You may please have your seat.
Tafadhali unaweza kukaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me do the needful thing.
Ngoja nifanye kitu kimoja.
First of all,
Kabla ya yote,
I want to start
na nataka kuanza
by saying thank you
kusema asante,
to the Papa of the house,
kumwambia baba wa nyumba
Prophet Ernest.
Nabii Ernesti.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you please clap for him?
Tafadhali piga makofi kwa ajili yake.
Yes, clap for him.
Ndio, piga makofi kwa ajili ya nabii.
If you want to clap, clap.
Hayo sio makofi ya watoto wanampigia baba. Piga makofi kwa ajili ya baba.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
The ministry that we run, the ministry that we run, not the ministry that we do.
Hii huduma tunayoifanya,
We have the privilege
tunao upendeleo
to travel different places.
kusafiri nchi tofauti tofauti,
Not everybody open their doors.
na kila mmoja milango yake imefunguliwa.
In fact,
Kiukweli
yes, no. Do you know, from my experience
unafahamu, kulingana na uzoefu wangu katika ufalme wa Mungu,
in the kingdom of God, it is only in the kingdom
katika ufalme huu wa Mungu,
that pastors are security. Pastors are security against another pastor.
wachungaji
So, I'm a security on you.
Kiswahili kuiweka Kiswahili.
Pastors are security on another pastor.
Mimi ni mlinzi wako. Kila mchungaji ni mlinzi wa mwenzake.
Because everybody believes
La, ninaamini
they carry the word.
tumekuja katika ulimwengu
They don't need someone else on their pulpit.
sio tu kusimama madhabahuni.
Sometimes they are right.
Wakati mwingine wako sahihi,
Because the wrong person on your pulpit
kwa sababu mtu aliyoko pale madhabahuni
can pollute the atmosphere.
lazima awe mtu wa kuhofiwa.
But the right person on your pulpit
Lakini sehemu sahihi kuwepo pale madhabahuni
can bring blessing to your people.
ni kwa ajili ya kubariki watu wake. Yaani madhabahu ni sehemu sahihi ya kubariki watu walioko chini ya madhabahu hiyo.
But I want to say thank you, sir.
Nataka kusema asante nabii.
We salute your grace. Thank you.
Tunapiga saluti kwako.
To your wife,
Na kwa ajili ya mama nabii.
Mama, can you please stand up?
Mama tafadhali unaweza kusimama.
To your beautiful wife, can we clap for her?
Na nabii ana mke mzuri.
Thank you
Asante.
for allowing us. Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
You may want something done. You may want something done.
Unahitaji kitu kimoja.
But if your wife is not in alignment with that thing, if your wife is not in alignment with what you want to be done,
Kama neno ama wewe haupo katika mstari sahihi,
she will corrupt the atmosphere. She will corrupt the atmosphere.
itakuja kuharibu.
She will torment your spirit
Itakuja kuharibu roho yako
until you say no. Until you say no.
mpaka utakaposema asante.
That's why a lot of good leaders
Ndio maana tunahitaji viongozi bora.
can say something in public,
Anachoweza kusema kitu kutoka madhabahuni
come back, they come back and change their mind.
kinakuja na mabadiliko yanakuwa ni ya kwako. Yaani kikitamkwa madhabahuni, kama kubadilika unabadilika.
Because of the woman in their ears.
Lazima awe na masikio ya kusikia.
But that's not her. That is not her.
Lakini huyo sio yeye. Yaani huyu hata sababisha nabii aingie kwenye matatizo.
She understands divine assignment.
Anayo neema fulani ambayo amepewa kwa ajili ya nabii.
So she worked with her husband. She worked with her husband to get us here.
Anasababisha mume wake.
The Lord bless you.
Mungu akubariki sana.
I also want to say,
Nataka pia kusema
Sister Felicia, can you please come up? Can you please clap for this woman?
naweza kupiga makofi kwa ajili ya huyu mwanamke.
Hebu ongeza makofi yako na shangwe za kinabii. Yes.
You will be blessed. You will be blessed
Umebarikiwa sana
this week because of this lady.
wiki hii. Utabarikiwa sana wiki hii kwa sababu ya huyu mama.
Last year,
Mwaka jana
we came to Tanzania
tulikuja Tanzania
and we were stopping at their place, their hotel, their lodge.
na yeye alikuwepo anatuhudumia pale hotelini, na ndipo tulipokutana naye.
And that's where we met her. And she was a very good manager to us.
Alikuwa ni mhudumu mzuri aliyetuhudumia sisi vizuri sana,
So there we all made friends. We made friends.
na tukautengeneza urafiki.
We did not know
Pasipo kujua
our next mission trip
kwamba mkutano unaofuata
will extend to Tanzania
ambao tulikuwa tuwepo hapa Tanzania, ambao ndio huu, na yeye ndio sababu.
because of her. Let me say to you,
Nataka nikwambie,
we just came from Uganda
tulipokuja tulienda Uganda, tukaja Kenya kabla ya kuwepo hapa Tanzania.
to Kenya before Tanzania. So we've been here for almost, I don't know how many weeks now. We've been
Wamekuwa majuma kadhaa hapa sasa Afrika Mashariki.
doing the work. Before coming to Arusha,
Kabla ya kuja
we have other pastors in other churches.
kulikuwa na wachungaji wa makanisa
But out of nowhere,
na hakukuwa na namna yoyote,
I just chose to reach out to her.
lakini nilimchagua huyu.
And I said, you said you're a pastor, right? You're a pastor wife, right? And I said, you are a pastor wife, right?
Wewe nilisema, wewe ulisema ni mke wa mchungaji sahihi?
And she said, yes.
Ndio akasema ndio.
I said, we come to Arusha, but I want to come through your church.
Nakuja Arusha lakini tutakuja kupitia ninyi.
She was so happy.
Alifurahi sana.
As a matter of fact,
Na kiukweli
our plan was to go to the capital city, Dar es Salaam, right?
lengo letu lilikuwa ni kwenda Dar es Salaam,
Dar es Salaam. But when we spoke with her, we changed our mind to come here.
lakini tukabadilisha mawazo yetu na tukaamua kuja hapa.
We want to say thank you. And to her amazing husband, to her amazing husband,
Na anasema anazungumzia mimi kwamba ni mume wake.
Prophet Prizo,
Mimi ni mchungaji Prince Pizarro au Prophet Prince Pizarro.
thank you.
Asante, thank you.
When his wife told us to talk with him,
Tumepata mwaliko huo wote kupitia mimi.
he did not object to it.
Hakukataa hilo.
He started working with us
Tuliendelea kufanya mazungumzo,
to plan this meeting.
kulipa na kufanya kila kitu.
Can we please clap for him?
Piga makofi kwa ajili yangu.
Forgive me, forgive me.
Kwa kunipa
I'm doing a lot of talking right now
hivi ninavyozungumza sasa,
because today is the first day.
kwa sababu leo ni siku ya kwanza.
It's the best time to recognize the people that make it happen.
Ni wakati wa kutambua watu na kufanya furaha.
So that when we're going on,
Tunapoendelea,
we don't have to say it again. We don't have to repeat ourselves.
na ili tusiendelee kujirudia tena kujitambulisha, nataka tufahamiane.
Now, my name is Evangelist Courage MB.
Jina lake ni kama alivyolitaja, ni mchungaji Courage
MB.
MB.
I'm the founder of Kingdom Initiative
Ni mwanzilishi wa huduma aliyoitaja Nuru ya Ulimwengu inavyotamkwa.
Prophetic Evangelistic Ministry.
Huduma ya kinabii na uinjilisti.
Our ministry is 10 years old.
Huduma yetu ina umri wa miaka 10 sasa.
And for the last 10 years,
Miaka 10 hii iliyopita
God has called us on the mission field.
Mungu ametuita katika huduma.
We do not do a traditional building as Prophet and Prophet P do.
Hatufanyi moja kwa moja kuwa na makanisa kama anavyofanya nabii au anavyofanya.
And I salute the grace over their lives.
Na ana salimu hiyo neema iliyoko hapo.
We are a mobile ministry.
Sisi ni watu wa huduma ya kutembea.
We move from place to place
Tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
to do what God called us to do.
Tunafanya kile tulichoagizwa kukifanya.
We operate two main programs:
Tunazo huduma mbili muhimu.
revival and crusades. Revival and crusades.
Uamsho na mikutano.
Our revival
Uamsho
is focused on strengthening the church.
ni kama kuleta kanisa liamke, kama lilikuwa limelala basi liamshwe.
We allow reinforcement
Tunakuwa na huduma ya kama nguvu inayokuja
that comes to the local church,
katika makanisa ya kawaida.
organize revival meetings,
Hii ndio maana hasa ni kuleta uamsho, na tunaamini katika Mungu,
and believe God to dismantle yokes, to dismantle yokes, to dismantle altars. We believe God
tunamwamini Mungu
to dismantle or to destroy
ama kuharibu. Tunamwamini Mungu katika kuharibu madhabahu
altars, heal the sick,
za ugonjwa
and set his people free.
na kuwaacha watu wawe huru.
And everywhere we go,
Na tunachokifanya
there are testimonies.
ni watu wanabaki na shuhuda.
Barren wombs are open. Barren wombs are open.
Wanawake matasa wanafunguliwa,
Sicknesses are removed.
magonjwa yanatoka,
Altars are re-erected.
madhabahu ambazo za kimungu zinainuliwa na zile za adui zinaangushwa.
Demonic attacks,
Wanaovamiwa na nguvu za giza
they are dismantled.
wanafunguliwa.
We do not come
Hatukuja tu na kuacha kama ulivyo.
and leave the same way. We come with God's grace.
Tumekuja na neema ya kimungu.
We come in the glory of the Lord.
Tumekuja na neema ya Mungu
And God used us
ambaye inatutumia
to fulfill these things.
kwa ajili ya siku hizi 5.
All glory unto his name.
Utukufu wote ni kwa ajili ya Mungu.
Finally,
Mwisho,
I want to introduce my team
nataka niwatambulishe watu niliofuatana nao ambao wako pamoja na mimi.
that are with me. I don't know the protocol for today. I don't know all of the protocol for today after I speak.
Sijajua watakachokileta siku ya leo,
But I will also introduce the preacher for today.
lakini nitawatambulisha wahubiri wa leo
And so I'm just going to do everything one time.
na kila kitu kitaenda kwa wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
To all of our members in the U.S.,
Wale washirika wenzangu niliotoka nao Marekani,
in Nigeria,
kutoka Nigeria, Liberia na Kenya,
Liberia, and Kenya, who have supported this work,
ambao wamekuwa sababu ya huduma hii kufanyika, nataka kusema asante.
we want to say thank you. Everyone could not come. Everyone could not come.
Kila mmoja angeweza kuja, lakini leo
But today, I'm with we started with 10 person, 9 or 10 person.
tuko watu 10
With me
ambao wako pamoja nami.
is my spiritual brother,
Kuna kaka yangu wa kiroho,
the founder of Champion Chapel of Faith International,
ni mwanzilishi wa huduma aliyoitaja kule Nigeria,
Reverend Khan Dennis.
Kindness.
Thank you for joining me. He's my spiritual partner.
Yeye ni rafiki yake, lakini pia ni mwenzake katika huduma, ila yeye anatoka Marekani.
Amen.
Amen.
And I also want to welcome
Nataka pia nimkaribishe
and acknowledge
na kwa jinsi alivyo
Pastor John T.K. Barr
Mchungaji John Barr kutoka Liberia.
from Liberia, Kingdom Initiative.
Naye ni miongoni mwa huduma hii tunafanya pamoja.
He's the head of the team in Liberia.
Yeye ndo anayeongoza timu hii kule Liberia.
Hallelujah.
Amen.
I want to welcome my immediate assistant
Nataka nimkaribishe mwenzangu ambaye tuko naye tunafanya kazi pamoja.
and the director for West Africa,
Kiongozi wa Afrika Magharibi,
Pastor Timothy M. Brown.
Mchungaji Timothy.
Hallelujah. Hallelujah. I also want to welcome
Na pia nataka nimkaribishe
my friend and brother,
ndugu na kaka yangu
who is a great teacher.
ambaye pia ni mwalimu mzuri.
Tell the pastors
Waambie wachungaji
they shouldn't miss Saturday.
hawapaswi kukosa hiyo huduma ya Jumamosi.
This man is loaded
Huyu mtu amejazwa
when it's come to leadership teaching.
kwa ajili ya mafunzo ya uongozi.
I want to welcome my friend and brother
Nataka nimkaribishe ndugu yangu na rafiki yangu.
who I've known for over 20 years,
Nimemfahamu kwa miaka 20 sasa imepita.
Pastor Choko M. Riches
Pastor Richard.
from Minnesota, USA.
Yeye pia anatoka Marekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
I also want to welcome
Na pia nataka nimkaribishe
our media man,
mtu wetu wa media,
Brother Emmanuel Jayen
Kaka Emmanuel
from Liberia.
kutoka Liberia.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to welcome
Na nataka pia nimkaribishe na ninamshukuru
and appreciate the presence
mtu
of our sister,
ambaye pia ni dada yetu,
Minister Vera Harris
Minister Vero Harry.
from the U.S., who is on our team.
Ni moja ya wenzetu.
Now, for the meetings to happen in Uganda,
Sasa ili huduma ile itokee kule Uganda,
for the meeting to take place in Kenya,
tulihitaji mtu kutoka Kenya
for the meeting to take place in Tanzania,
ambaye pia amekuwa sababu ya kufahamiana na watu kutoka Tanzania.
we have a director for East Africa.
Tunaye director wa au manager au kiongozi wa Afrika Mashariki,
And this woman worked tirelessly to make things happen.
na yeye amekuwa sababu ya vitu hivi kutokea.
So she's not old.
She's not that old. She's not an older person.
Si mzee kihivyo,
But because we love her,
lakini kwa sababu tunampenda,
we call her Mama Biggie.
tunamuita yeye Mama Piki.
Mama Biggie. Director for East Africa.
Yeye ndiye muunganishaji wa vitu vyote Afrika Mashariki,
And here for Creative Ministry.
na yeye pia ni miongoni mwa huduma hii.
Thank you, Mama Biggie, for all you do.
Asante Mama Biki kwa ajili ya vyote.
No, you did this. The Lord used you to do this.
Sisi tunakupenda.
You accepted the call 6 years ago. You chose. Let me tell you, our global service,
Ngoja nikwambie, huduma yetu ya ulimwengu,
the time for our global service
wakati wa huduma yetu ya ulimwengu,
is 4 a.m. on this side. It's 4 a.m. on this side of the world.
saa 10 asubuhi leo,
This woman don't miss service.
mama hakosagi huduma.
Every 4 a.m.,
Kila siku asubuhi saa 10 yupo katika mstari.
she's up on the line. That will bless God for you. Amen. With her,
Pamoja na yote,
it is her immediate assistant,
kuna mmoja amebaki,
Sister Violet.
dada yetu Violet.
Hallelujah.
Hallelujah.
They made it happen. They made it happen.
Yeye pia
They made it possible.
anafanya vitu vitokee,
But we got a new member of our team
lakini ni mtu mpya, si mpya kihivyo kwenye huduma yetu.
who for the last 2 years
Amekuwa sasa na miaka 2,
has been so helpful,
amekuwa mtu mzuri,
taking us every part
akuwa kila kitu katika Afrika Mashariki.
of East Africa. Brother Josh,
Kaka yetu Joshua
thank you so much. Hallelujah.
amekuwa akiwaendesha na kuwa na wao kwenye huduma yote wanapotembea Afrika Mashariki. Kwa hiyo amewaendesha kutoka Nairobi mpaka hapa Arusha.
Thank you. Finally, I know I took a little bit of time.
Mwisho kabisa, sitachukua muda mkubwa sana,
I just wanted to acknowledge everyone
na nataka pia ujue kila mtu
from the beginning of this meeting,
tunapoanza hivi, tunavyoanza sasa.
so that after today,
Kwa leo
I don't have to do all of this. I don't have to do it.
sihitaji kufanya vitu vyote hivyo,
Now today,
lakini leo
as the program progresses,
kwa ajili ya huduma hii ya madhabahu,
because I don't know the order of the program. I don't know what next.
sijajua kitakachofuata baada ya hapa ni nini kwa ajili ya huduma.
But when it's time for preaching today,
Lakini utakaposimama kuhubiri siku ya leo, mhubiri wa siku ya leo
the preacher for today will be no one else,
si mwingine
but my brother,
lakini ndugu yangu
who I've also known for over 20 years,
ambaye tumefahamiana kwa muda mrefu,
the head of Kingdom Initiative West Africa,
ambaye ni kiongozi wa huduma hii Afrika Magharibi, Mchungaji Timothy Brown.
Pastor Timothy Brown. He will preach today.
Leo yeye ndo atakayetuhudumia.
Apostle, thank you from the bottom of my heart.
Nabii, asante. Asante kwa ajili ya kutupokea.
To you and your leadership. To you and your leadership.
Kwako wewe na kwa waongozi wote.
Everyone, your wife and the praise team and everyone.
Kila mtu
Thank you for allowing us in your house.
asante kwa kuturuhusu.
May the Lord glorify this house.
Mungu aolete utukufu katika nyumba hii.
Give me your oil.
Nipe mafuta.
Today,
Leo.
today,
Leo
I decree
ninaamuru, ninatamka
and declare that the glory of the Lord
la utukufu wa Mungu
will not cease, will not cease
utakuwepo
over this house.
katika nyumba hii.
Today, in my hands
Leo katika mkono wangu
is anointing oil.
nina mafuta ya upako.
We all go and buy the oil. We all can buy anointing oil, which is the olive oil.
Tunajua haya ni mafuta ya mzeituni,
But what we've done,
lakini tunachokifanya
we just pray over it
tunaombea haya mafuta
and make declaration over it.
na tunafanya matamko kwenye mafuta na tunamwambia Mungu,
And we tell God, whenever we apply this oil,
popote tunapotumia mafuta haya
honor our voice. Honor our voice.
katika viapo vyetu,
This oil is a regular oil.
mafuta haya Ni mafuta tu ya kawaida.
But because we are praying over it,
Lakini kwa sababu tumeyaombea,
the glory of God, the power of God
utukufu wa Mungu, nguvu ya Mungu itajidhihirisha
will manifest based on our faith
kupitia imani yetu na kwa matamko yetu.
and our declaration. Because you welcome us in this house, because you open your doors,
Kwa sababu umetukaribisha katika nyumba hii, kwa sababu umefungua milango yako,
we decree
tunaamuru na tunatamka,
and we declare that the glory of Jehovah God,
lakini utukufu wa Mungu Baba ni nguvu kwako,
His power to heal, His power to rescue,
ni nguvu kwa ajili ya kuokoa, ni nguvu kwa ajili ya kufanya ukombozi, ni nguvu kwa ajili ya kufanya urejesho.
His power to redeem, His power to restore. We decree and we declare greater glory
Tunaamuru na tunatamka utukufu mkuu katika nyumba hii.
in this house. That as people come here, as people enter this house,
Watu wanapoingia katika nyumba hii, utukufu wa Mungu
the glory of God will find them.
utawapata.
The presence of God, the presence of God
Neema ya Mungu utawapata.
will find them. Just like Moses.
Kama vile Musa,
When Moses lost his place of honor,
wakati Musa alipotoa sehemu ya roho yake heshima,
when Moses lost his place of purpose,
wakati Musa amegawa sehemu yake,
after 40 years,
alipokuwa amefunga siku 40,
God went and informed Moses,
Mungu alienda mbele ya Musa, anatamka, ninatamka katika jina la Yesu,
I decree and I declare in the name of Jesus Christ of Nazareth, as people enter this house, may the Lord find them.
watu wanapoingia nyumba hii, Mungu akakutane nao, Mungu akakutane nao, Mungu akaokoe katika jina la Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
May the Lord heal them. May the Lord restore them. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you, sir.
Asante Baba. Hallelujah.
Haleluya. Hebu mpigieni pasta makofi. Mpigieni pasta makofi.
Mpigieni, put your hands together for our pastor.